Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
2025 2025 tutamhoji mara baada ya uchaguzi. Wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mafuriko huwezi kuyazuia kwa mkono. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Katibu. Hawa ndio wajumbe waliokuchagua, wana imani kubwa na wewe. Naomba uwashukuru kwa muda wa dakika 3, usiwachoshe. Unajua tangu jana tuko hapa. Zungumza kwa kifupi kabisa, alafu ukapumzike, ili sasa kuruhusu watu kama ni kupata maji. Asante.
CCM oye! Naipenda CCM kila niendako naikuta. Nampenda Mangicho kila niendako naikuta. Nampenda na Maganga katibu wa kwetu Tarime. Nampenda na Samia rais bora Tanzania. Nawapenda na wajumbe watu makini CCM. Wii, hapo vipi? Nilikuwa na wakati na hesabu kura zangu, wakinipatia nasema mtamsogelea bosi wangu. Sasa nikija kuangalia vya kwangu ni vichache. Sasa wakati wananiambia hapa mwenezi kamsaidie mwenyekiti kubeba kura zake, nikasema ah, nikawaambia aliziomba mwenyewe, amezitaka mwenyewe, wacha azikumbatie, ni kura zake. Hiyo zimekaa vizuri, ameziomba, wamempatia, si azikumbatie, ni za kwake. Sasa wewe pilipili usio ile inakuwashia nini? Nifike hapa nimwambie mwenyekiti, naomba nikusaidie, aliniambia sio za kwako. Ningejisikiaje? Afu wale mlionituma nije, kama nilileta tu kiti, akaniambia mwenezi, sikai hapa, usingizi nimeufukuza. Hapo vipi? Ndugu zangu, nataka niwaambie chama hiki ni chama kikubwa. Tumepata mtu sahihi wa kuweza kukisimamia chama hiki tena kwa muda wa miaka 5. Lakini pia amepata wasaidizi wake makini aliyokuwa anatutuma na tunatumika kuifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na kauli mbiu yangu itaendelea kubaki pale pale: niiteni, nitawaitikia na nitawatumikieni. Kazi kubwa ya katekista ni kuandaa mimbari ili baba paroko aje kusimama na kutoa neno kwa waumini wake. Lakini kazi kubwa aliyopewa Yohana Mbatizaji kwenda kuifanya kule duniani ni kwenda kuandaa mapito ya Yesu Kristo ili anapokuja kupita basi asiweze kukutana na vikwazo vingine. Kwa hiyo mmenipa njia na mmenitanguliza kwenda kufanya kazi ili mwana wa Adamu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daudi Marwa Ngicho akiniagiza nenda kwenye ile kata niletee majibu, naenda narudi, namwambia bosi.
Ni kuendelea kuvunja vunja na kupasua ngome za Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, panga muda wako, watu wa Mbogi wanakutaka, wameshajikusanya, wanarudisha kadi, twende tukachukue kadi zetu pale. Wamesema wamechoka kuwa watumwa, wanataka kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, twende ukawapokee. Lakini tuna wabunge wetu wawili wa jimbo, lakini tuna mbunge wetu viti maalum anacheza pote pote. Hii ni namba 6. Dada yetu hii ni namba 6. Anachukua, anaweka, anasogeza, wakirudisha pale, inafika kwake, anapiga wa. Ndio kazi anayofanya. Sasa Waitara kazi yake tulishampa, angaika utafute hela ujenge jimbo. Hapo vipi? Hapo akileta kata zinasimamia huko. Hiki chama kina mfumo wa kipekee msimamizi, yaani kila mmoja aonekane anawajibika. Lakini ipo mashine hapa mjini, Michael mwana wa Kibaki Mkogoti, yaani ukimuona kama vile hataki, yaani kawaida tunamuona, unamuona kama vile hataki, lakini gusa maendeleo anayofanya utasema hivi, huyu ni mkogoti, na wakogoti kazi yao ni kudeka. Sasa Mheshimiwa Chifu, endelea kufanya kazi, lakini tuna wenyeviti wa halmashauri, tuna Edani Komote hapa mjini, pale vijijini tuna Simeon Grace, wanashirikiana na wanapiga kazi. Pigeni kazi ya Chama cha Mapinduzi, Dani Komote, fanya kazi kwa maslahi mapana ya Tarime mjini. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe. Maneno ninayo mengi ya kuzungumza, heshima kubwa mlionipa, na nitaitendea haki nafasi hii kwa mara nyingine tena. Niiteni, nitaitika na nitawatumikia. Sitaangalia ni nani na wala kuogopa kwamba kufika. Nitafika na nitafanya kazi kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Na leo nataka niwaambie, kuing'oa CCM madarakani ni kitu ambacho hakiwezekani. Vimekuja vyama vinakimbia vinaenda, haitang'oka. Labda kwenye uso wa dunia mimi na wewe tuwe tumetoka kwenye uso wa dunia, ndio CCM itatoka madarakani. Na tukawaambie tuna mbinu 100, tumetumia mbinu 5, zimebaki 95. Tukija kufika 50 watakuwa wameisha, wamechoka na wamefutika katika ramani ya siasa. Hapo vipi? Baada ya kuyasema hayo, nisiwachoshe sana. Ndugu msimamizi wa uchaguzi na mwangalizi, Mungu awabariki. Tarime mmekuja mkiambiwa kwamba ni tabu sana, mikiki mikiki, lakini Tarime kama mlivyoiona ni ya amani. Yaani hapa utatembea masaa yote na hakuna wa kukusumbua. Ndugu zetu hawa Tarime Wakurya wanapenda watu na wanapenda marafiki. Njooni Tarime, wala Tarime hatuna shida yoyote. Mungu ibariki Tarime, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana na tuko pamoja kwa maslahi mapana ya chama chetu.